Now, nimekuambia tukirudi tutarudi na stori za jaba.
Mm. Eh.
So nishai kupea story vile nilikuwa nimeanzisha biashara ya kupeana nini? Kuuza mbegu.
Biashara ya kuuza mbegu.
Mbegu, ng'ombe yetu ndume inauza mbegu.
Oh, ile ule nini nakumbuka.
Now, sasa kuna kitu ilikuwa inanihangaisha ni kupeleka maziwa kwa dairy.
Ah. Mm. Mm.
Sijui kama kwenu mlikuwa mnapeleka maziwa dairy.
Sasa si unajua mimi nimegrow nini?
Oh, sawa.
Eh. But najua hiyo mambo ya dairy. Nilikuwa naona nikienda ushago.
Bas. Ehe.
Eh.
So it was quite a long distance na road ilikuwa ina pass through some seasonal river pahali na kithicket fulani kilikuwa kinakaa kimsitu hivi.
Mm. Mm. Eh.
So madhe alikuwa ananisaidia kukamua kitu 2 a.m.
Mm.
ama 3 a.m. huko.
2 a.m.
Tulikuwa na ng'ombe nyingi sana.
Mm.
And then Kairo haikuwa inataka kukamulika vizuri, my favorite. Ilikuwa inaitwa Kairo.
Uko na hadi ng'ombe favorite.
Eh, ilikuwa my pet.
Mbona ni favorite? Sasa hiyo iko na nini? Iko na nini nini kubwa kubwa?
Ilikuwa na anda kubwa. Kairo ilikuwa kaa pet, nilikuwa naipenda sana.
Mm.
So kuna venye ilikuwa inazua kwanza ikikamuliwa na mtu mwingine.
Mm.
So tumeenda kwa after nimekamua, tumeenda kwa gate ya best yangu Kamweti na kuna mtu mkubwa mwenye tulikuwa tunapeleka maziwa na yeye pia alikuwa anaitwa Kaisa.
Eh. Mm. Kaisa.
Eh, Kaisa
Na wote huko jina zao zinaanza na ka.
hadi Kadeno, si unaona huyu Kadeno wetu bado.
Kamutina.
Kamutina. Kamutina ilikuwa mbwa ya Kamweti.
Unajua katika Kiswahili ka ni kuweka udogo.
Ehe, ehe, ya udogo. Yes.
So kila kitu huko ni ndogo ndogo ndogo.
Kwa unaonanga nilikuwa aje?
Kam, kam.
Isipokuwa mi ndo mkubwa sana kwanza. Lakini si venye unafikiria.
Mm.
Ajua leo ni siku ya kupanda miti, si venye unafikiria. Wao wanasema the shorter the monkey,
Ah. Ah. The longer the tail.
the longer the tail.
Lakini sasa kama kila kitu huko kwenu ni ka ka ka.
Zi monkey, unajua vitu physical ndo mnaona. Tuachane na monkey.
Oh.
Sasa tulikuwa tunapita, hiyo ilikuwa daily routine.
Ah. Mm.
Tunaenda tunapick, tunaenda watatu, huyo mzee mmoja na sisi bibi mbili.
Mm. Mm.
Yeah. But ilifika time ng'ombe ya kina Kamweti ikaamua haitatumia family planning tena,
Mm.
ikapata mimba. So ng'ombe ilikuwa na mimba, kuna time inakata maziwa, inakuwa ikamuliki.
Mm. Yeah, yeah, yeah. Mm.
So I had to go nitegee Kaisa kwa gate juu yeye alikuwa mtu mkubwa, alafu tuende na yeye dairy na turudi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kukakuwa na rumors zilikuwa zinatembea kwa kijiji that kuna cheetah imespotiwa mahali.
Mm. Cheetah.
Cheetah.
Mm.
Huwa inaitwa ankari na kikwetu.
Kwani kwenu hadi ni nini? Ni ng'ombe.
Si kuna msitu hapa juu.
Oh.
Eh,
Kwani cheetah zinatembea tu kwa msitu siku hizi?
yes, hiyo kitambo hiyo. Hiyo kitambo.
Oh, nilisahau umezeeka.
Sana. Ona kidevu. Sasa akasema kuna cheetah inatembea kwa kijiji.
Mm.
So asubuhi tulikuwa tunaendanisha bumper to bumper.
Mm.
Mkono inaitangwa aje, mguu mosi, mguu pili.
Wewe,
Kaisa right side, mimi left side.
wewe. Mm.
Ndo sababu ya cheetah.
Mm.
So kuna siku fulani tumeenda, Kaisa akauza maziwa mbele yangu. Alivuka line. Si unajua ni mzee ako na kidevu na pia amevaa zile magambuti zake na kikoti and then mi nikakipi tu niko hapo na ile t-shirt yangu ya Seng'enge ni ng'ombe.
Oh, eh, eh. Mm. Kwa line yako.
Ilikuwa t-shirt fulani moja ya yellow kali.
Unaijua your uniform.
Yes, imeandikwa Seng'enge ni ng'ombe hapo. Sijui kama unajua hiyo kampuni
Naijua hadi kofia niko nayo mimi.
ya Seng'enge ni ng'ombe.
Mm.
So akauza before mimi, alafu nikaona ameanza kutoka kwa gate ya dairy.
Mm. Mm.
Sasa nikaona nimfuate mbio mbio ndo asidhani mimi ni mwoga, unaona? Alafu ni mzee huwezi mwambia yo nitegee.
Mm. Mm.
Nikamzee. So nikamfuata nyuma yake ili nimfikie.
Mm.
And then sikuwa nataka aone na asione kama mimi ni mwoga.
Mshtue. Oh, juu hujaogopa cheetah.
Eh, sijaogopa cheetah.
Juu wewe hata ni cheetah.
Mimi si cheetah.
Mm.
Enda uliza wa mama wangu. Now, nikamfuata, nikampea ka distance like 10 steps hivi.
Mm. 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 Mm.
Yeye ako mbele makinywa kaa 10, mimi niko nyuma yake.
Okay. Eh. Mm.
So tulikuwa tunatembea, sijui nilikanyaga nini, sijui ilikuwa konokono ama ilikuwa ganda ya ndizi.
Mm.
Ikanitega.
Mm.
Kunitega sema kuanguka. Kumenyeza kumedrizo, kumedrizo.
Mm. Mm.
Sema gara ni ya maziwa nayo kuanguka. Ikatoa sauti. Ushaisikia wheelbarrow ilikuwa haina nini? Wheelbarrow mzee.
So bado ulikuwa umebeba maziwa?
Ah ah, garan sasa ilikuwa haina maziwa kale ka container.
Mm. Oh, ya. Tulu.
Tululu.
Kwanza ikianguka kwa nini simiti?
Bas. Kuamuka nikaona Kaisa ameamka ameanza kutoka mbio.
Mzee.
Kamzee akaweka kamkwanjo hapo hivi. Cha, Kaona ameanza kutoka mbio.
Mm.
Sasa mimi nikamfuata. Wacha tupelekane mbio na nikamzee. Sasa mimi najaribu kutoka najaribu kumfikia.
Sasa unajaribu kumfuata ndiye aache kukimbia.
Ndo nimwambie acha kukimbia.
Na yeye anakimbia usi. Yeye alijua tu ni chita imefika.
Najaribu kumfikia naye anafungulia turbo. Ai, tulipelekana hadi tukamaliza kamlima.
Mm.
Kwa kamlima kalikuwa hapo kwa kupanda kwetu. Tukamaliza hadi hapo kamlima.
Mm.
Sasa kufika mahali kufika karibu na kwetu akasimama.
Mm. Mm.
Sasa mimi kufika mahali alikuwa amesimama akaniuliza nini imenifukuza?
Mm.
Nikamwambia hakuna. Nikamwambia nilikuwa kimbia kukuambia usiache kukimbia. Akaniekelea kofi. Pa! Nikasikia sikio imefungana hadi sikusikia uchungu.
Oh, no wonder uko na sikio.
Juu ilifungana so singesikia.
Ndio maana uko na sikio mbili.
Nadhani mbona kanga nimevaa nini headphones kila time. Sema sikio kufungana nikaanza kusikia zzzz.
Mm. Mm.
Ai. So akaniuliza kipi?
Mm.
Unaweza fanya nikimbie nikidhani ni chui. Hii utalipa. Sasa amenipiga sikio akanichukua.
Mm.
Akanipeleka kwa madhe.
Mm.
Akaniingiza kwetu sasa headquarters.
Mm. Mm.
Sasa kufika Kaisa alichange story. Hakusema venye nilianguka yeye akatoroka.
Toka. Ah.
Angetaka kuaibika. Sasa alichange story akasema nilimuona akitoka kupeleka maziwa nikaingia kwa bush.
Mm. Mm.
And then akipita nikaguruma kama chita.
Ukamshtua. Kumbe hadi wazee hudanganya.
Bana! Akasema hadi venye blood pressure ilipanda karibu akufe.
Tafadhali watu wakubwa tuache kudanganyia watoto.
Maze, maze. Maze kusikia hivyo.
Madhu wakaamini kila kitu.
Akaniuliza kipi ulikuwa umepeleka maziwa ama ulikuwa umeenda kushtua wasee?
Mm.
Cha kilinipata hapo. Ndio maana mimi nakwambia mimi si nitakuchapia next time. Check happen.
Tutaendelea.
Tutaendelea.
Nisikie story ilifika, ulifanyiwa nini ama hukufanyiwa nini?
Oi, I will tell you. Msikilizaji, this is Chuka University Radio 98.8 FM. I go by the name of Mugicagi Brand ZC. Vipi vipi?
Kwa majina ni Tina Tana ndani ya Chuka University Radio 98.8 FM. Kazi ni kazi mseto.